Wakazi wa Kibiboni huko Lungalunga, kaunti ya Kwale, wameitaka serikali kuu kusitisha shughuli ya kuchukua mashamba yao kwa upanzi wa miwa. Wakazi hao wanasema kuwa kampuni ya sukari ya kimataifa ya Kwale imekiuka mkataba waliotia saini. Kulingana na wenyeji hao, walikubaliana na kampuni hiyo kwamba iwalipe fidia au waruhusiwe kuwa wakulima wa miwa au watafutiwe sehemu nyingine ya kuishi.
Dada zetu ni watu wetu hawa.
Sisi shamba ni yetu, we follow due process, we have the official documents. Au we don't know where they attained the official title deed, but our allotment letter goes way back before even Kiscol existed.
Kila utakayemfuata kumuuliza anakuambia hii ngoma hii si hatuiwezi, hii ngoma ni kali. Sasa nani mkali zaidi ya rais? Tunamuuliza kwa sababu hii ardhi sisi tumekaa, kama mwenzangu alivyotangulia kusema, ana miaka 50, mimi na 48. Sikuwahi kuona miwa ikilimwa hapa wakati hiyo Associated Sugar Company.
Kitu ambacho kinategemewa sana hapa ni mnazi, mwembe na mkorosho, ndio kinachotegemewa sana. Hivi vitu vyote hata ukiangalia nyuma yetu vimeangushwa vyote. Sijui vikiangushwa hivyo hawa watu wanataka tuishi namna gani?
Miti inaondolewa hivi, nyumba zinaondolewa pale Kiranze, halafu hakuna mpangilio wowote ambao umekubaliwa kati ya kampuni na mwenye ardhi. Kwa hivyo tuna imani hii National Land Commission ya sasa ambayo ina makamishina wapya watapata nafasi ya kuwasikiza na kuwapatia haki wananchi wa.